Alimuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, naomba nimuone yule mtu ambaye nitakuwa naye janna. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, nenda kwa muuza nyama fulani, yule ndo mtu ambaye utakuwa naye janna. Musa alayhi salam akashangaa, muuza nyama? Yani jamaa na bucha lake anauza nyama, huyu atakuwa na mimi janna kwa nini? Akataka kutizama amal gani yule mtu anafanya. Basi Musa alayhi salam akaenda akamkuta yule mtu katika shughuli zake, anauza nyama, anakatakata nyama. Ilipofika jioni, akachukua nyama kidogo kwa ajili ya nyumbani, akaondoka nyumbani. Musa alayhi salam nyuma nyuma anamfuata mpaka nyumbani kwake. Alipofika nyumbani, akaandaa chakula. Baada ya chakula, akachukua kile chakula akaenda. Kuna bibi mmoja alikuwa kalala mchovu, kajikunyata hivi kalala katika kitanda. Yule muuza nyama akambeba yule bibi, akamwegemeza hivi na kumlisha chakula. Alipomaliza yule bibi kuna kitu akamnongoneza katika masikio, akamnongoneza. Musa alayhi salam alikuwa kwa mbali, hakusikia yale maneno. Alafu yule mtu alipomaliza pale, akachukua kile chakula akaenda kuwalisha watoto wake. Sasa Musa alayhi salam akamuita, akamwambia, hebu nielezee yule bibi ni nani? Yule jamaa akasema, yule ni mamangu. Akasema, mimi yule ni mamangu. Yani kiufupi akamuuliza, yeye siku nzima unafanya nini? Yule mtu akasema, mimi asubuhi natoka naenda nafanya kazi yangu ya nyama, jioni nikirudi napika chakula, namlisha mamangu kwanza, halafu ndo naangalia watoto wangu. Musa alayhi salam akamuuliza, sasa masikioni kakwambia nini yule bibi? Akasema, mimi kila siku nikimhudumia mamangu kuna kitu, kuna dua ananiombea masikioni, wananiambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akuweke janna na Musa alayhi salam. Sasa wakati ule Bani Israeli kuna wengine walikuwa hawamjui Musa alayhi salam kwa kumuona hivi, wamemsikia tu. Sasa yule bibi akawa anamwambia Allah akuweke janna na Musa alayhi salam. Yule muuza nyama alikuwa hamjui Musa alayhi salam. Musa alayhi salam akamwambia, hakika mama yako amesema kweli. Hebu fikiria, katika mitume wakubwa kabisa Musa alayhi salam yumo. Allah subhanahu wa ta'ala anampa yule mtu cheo kwa ajili ya kumhudumia mama yake. Na janna ya mitume tunajua sisi iko juu kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumhudumia mama yake. Sasa sisi leo tunaasi wazazi wetu, alafu angalia tunawaasi katika maamrisho ya Allah na tunawasi.
سلامي سلامي لقوم كرام بدوا في الظلام كبدر التمام.